Tuko na short stream kuhusiana na Ibrahim Traore. Huyu ni rais ambaye kwa sasa amekuwa ni miongoni mwa maraisi pendwa wanaotajwa na maraisi ambao katika listi ya top 10, listi ya maraisi ama most famous president ndani ya Afrika, basi huwezi kumwacha Ibrahim Traore. Na nikufahamishe ndani ya siku ya leo nitakupa mambo kadha kadha ambayo yameendelea kumfanya Ibrahim Traore aonekane kuwa ni moja ya mtu anayekubalika sana na hata Umoja wa Mataifa, yani pia hata katika zile nchi ambazo zipo kwa lengo la kuungana, ikiwa ni sehemu kubwa ya kuweza kuonyesha upendo na thamani ya nchi tofauti tofauti, basi zimekuwa zikikubali uwepo wa Ibrahim Traore. Yani kila anapokanyaga mwamba, anapogusa, amekuwa akikubalika na marais tofauti tofauti ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Hii ina maana gani? Yani nitatoka huko na nitarudi katika pointi ya msingi kwamba yani ukiachana upendo wote anaokubalika Ibrahim Traore, lakini anaingia katika top 10 ya wale maraisi wanaopokea mkwanja mrefu kwa mwezi. Yani ukiachana na zile posho ambazo rais anaweza akawa anachuma kwa upande wake, lakini kiuhalisia mpaka sasa hivi imetoka takwimu analytic ambayo hata Forbes wameweza kuiwakilisha na wameweza pia kukubaliana na baadhi ya majarida ambayo yamekuwa yakiwazungumzia marais wanaopokea mkwanja mrefu kwa mwezi. Basi unaambiwa Ibrahim Traore mpaka muda huu anashikilia nafasi ya kwanza, yani hakuna aliyeamini na kila mmoja amekuwa akijaribu kuhoji mara mbili mbili kutokana pia na analytics za baadhi ya majarida. Yani kulikuwa na baadhi ya jarida tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinamzungumzia Ibrahim Traore kuwa ni rais ambaye anapokea mkwanja mrefu na ni rais pia ambaye kwa sasa amekuwa anakuja kwa kasi sana na kukubalika ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Yani anapokanyaga na anapotua katika nchi tofauti tofauti, basi amekuwa akikubalika na viongozi na watu wengi sasa hivi wamekuwa wakiangalia kama sehemu ya mfano wa kuigwa rais huyu kutokea Burkina Faso Ibrahim Traore kule kwa Stéphane Aziz Ki, ambapo nafikiri ni moja ya ishara ya kujivunia kwa rais wao. Na pia nikufahamishe kuhusiana na Ibrahim Traore, ameonekana pia kupewa nyadhifa na uongozi katika ule muungano pendwa wa kujihusisha na nchi ya Nigeria, Mali pamoja pia na Burkina Faso, ambao wameweza kuweka ule ujirani mwema katika nchi hizi ambazo nimeweza kukutajia. Basi unaambiwa Ibrahim Traore ni moja ya kiongozi kama chairman mkuu wa nchi hizi ambazo nimeweza kukutajia. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa ewe msikilizaji kuweza kujifunza na kuamini kwamba hakuna kinachoshindikana. Tukijaribu kuangalia na kupiga hesabu umri na miaka alionayo Rais Ibrahim Traore, ni umri ambao bila shaka kwa yule ambaye anatamani kufikia malengo na kuhakikisha kabisa kwamba kile anachokiwaza basi kinaweza kikafanikiwa kwa 100%. Yani leo hii from zero mpaka kuwa hero Ibrahim Traore, basi ni hatua ambayo ameweza kuipiga. Na ukijaribu kufuatilia historical background ya Ibrahim Traore, of course amepitia mambo mengi sana na changamoto nyingi, yani mpaka ameweza kufikia hatua ya kuwa rais wa Burkina Faso, basi cha moto na cha mtemakuni ameweza kukiona, yani mpaka sasa hivi kufikia kuwa rais wa kwanza Afrika anayepokea pesa ndefu, basi ni hatua bomba sana, sio mchezo, sio poa, yani ni noma sana. Na kufikia hatua kama ya Ibrahim Traore, kila mmoja anatamani kufikia na kutimiza yale malengo ambayo Rais Ibrahim Traore mpaka muda huu amekuwa ni rais mwenye mkwanja wa kutosha, licha kwamba watu wanaendelea kufuatilia zaidi na kuangalia, je, kwenye upande wa kuwa tajiri kwa wale maraisi, je, anaweza kashika nafasi ya ngapi? Yani kwenye upande wa mshahara nafikiri hilo tunakubaliana na ni issue ambayo iko seriously kabisa kwamba Ibrahim Traore ndo anashikilia nafasi ya kwanza kwenye kupokea mshahara, na unaambiwa totally kabisa, yani kwa maximum anapokea kwa shilingi milioni 135 Kwa mwezi, pesa taslim za Kitanzania. Yani hapo achana zile posho ndogo ndogo, basi sio tani sio masiara. Hakuna rais anayepokea zaidi ya shilingi milioni 135 za Kitanzania kwa Afrika nzima zaidi ya Ibrahim Traore. Kwa hiyo ni lazima tu tutampa maua yake. Kwa hiyo yeye ndo anakuwa ni top 3 na kushikilia top 1 ya nafasi ya yeye kuwa rais anayepokea mkwanja wa kutosha, lakini hatujajua na hatujachimba zaidi kuhusiana na rais anayeongoza kwa utajiri ndani ya nchi tofauti tofauti na kwa ujumla katika bara la Afrika. Kwa hiyo hatujajua, je, Ibrahim Traore anaweza kaingia kwenye listi ama itakuwaje? Sema cha msingi tukutane kwenye comment, lakini kwa siku ya leo tulikuwa na mwamba Ibrahim Traore kutokea Burkina Faso, Burkini, ambaye kwa sasa ndo rais anayepokea mkwanja mrefu sana ndani ya mwezi mzima, milioni 135. Sio tani, sio mchezo, sio poa. Hii ni Hatuboi Media, the quality it's your choice, your favorite channel.